Unatembea, watu wanakuelewa na nini na nini. Zamani waimbaji wa miaka ya nyuma walikuwa wanachia albamu kama albamu, tena audio, na watu wanawaelewa na wanazililia. Unahisi nini kimeingia hapa na nini kimeongezeka mpaka?
Mimi naona ni utandawazi na mazingira ya watu, kwa sababu saizi watu wengi sana wanatamani kuona video, sio audio sana hivyo.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo ukiachia album nzima kwanza inategemea tu umejipanga vipi, lakini sio kwamba labda eti uachie album tena uachie albamu, hapana.
Okay. Okay.
Yeah, tunatakiwa tuende, tuna nyakati watu wako wanataka wasikilize, watu ni wakati wa ibada hivyo. Yeah.
Kwa namna ambavyo mpo wengi kiasi hiki, wengi, yani ni hata sasa hivi kuna watu wako na rekodi wapya. Tunakuwa, tunashuka ama tunabanana?
Hapana, tunakuwa muziki, tunakuwa.
Okay. Okay.
Yeah, tunakuwa.
Okay. Na tunaalikwa sana kwenye ma event, kwenye ibada na sehemu kadha wa kadha. Kuna namna ambavyo wenyeji waga wanakosa nafasi pindi wageni wanapokuwa wameletwa kuimba. Hii ni sawa?
Ni sawa, kwani wewe si ni mwenyeji wa pale?
Na mimi naimba.
Mgeni amekuja, si anatakiwa kuimba, sio wa pale.
Ndio. Ndio.
Pokea kutoka kwa mgeni.
Sasa hii imekuwa kama too much. Watu wamekuwa sawaimbi makanisani kwao. Nataka kujua kwa wewe, inapotokea labda takriban mwezi mzima wanakuja waimbaji, wewe hata uhudumu, yani kwa sababu tunawachia wageni, iko sawa hii?
Alafu kwangu mimi imekaa tofauti sana kwa sababu yani mimi muda mwingine ilikuwa mpaka ninafosiwa kuimba, afu mimi sitaki kuimba.
Du.
Yani nikiimba labda kwenye timu yangu tu ninafurahi. Mgeni akija acha tuhudumie.
Okay.
Yeah.
Una mpango wa kumshirikisha uimbaji wa nje ya Tanzania kwenye nyimbo zako ama tayari ushamshirikisha?
Wa nje bado, lakini nina mpango na ninatamani kufanya hicho kitu, lakini ni wakati tu wa Mungu.
Okay. Sawa. Na ni mwimbaji gani ambaye umekuwa unamtazama sana, unatamani kufanya naye kazi?
Mercy Masika, Janet Otieno, yeah.
Mercy Masika. Okay.
Yeah.
Unawafuatilia pia nyimbo zao?
Nawafuatilia sana na nawapenda.
Okay. Umeshawahi kwenda nje ya nchi?
Hapana, kwa kweli sijawahi.
Why? Kwa nini?
Wakati tu.
Du. Aha, sawa. Connection yako ya watu wanaokuzunguka asilimia kubwa pia wanakwenda sana nje.
Yeah.
Lakini pia connection ya watu wanaokuzunguka asilimia kubwa wametoboa.
Yeah.
Je, wanakubania kwenye mitonyo na mitoko ya nje? Je, wewe ndo umekuwa mgumu kuuliza na kutaka kujua mambo yanavyokwenda?
By the way, mimi situmii chance ya kwamba kwa sababu niko na mtu ambaye ametoboa na mimi nitoboe.
Oh yes. Na
Okay, nikishatoboa huko ninaenda kufanya nini?
natoboka.
Nitajisimamiaje? Kwa hiyo ninakaa na mtu hata kama ni amekuwa star, kuna mambo ambayo najifunza na namna gani nitastahimili wakati wangu ukifika.
Oh yes. Ndio.
Kwa hiyo yeye akitaka kunipa chance basi iwe ni wakati kweli wa Mungu ili niweze kusimama.
Unaenda na wakati.
Yeah.
Safi. Hili ni jambo zuri na nimelipenda. Ili kuweza kusimama kwenye huduma unahitaji kufunga na kuomba, kuwa karibu zaidi na Mungu.
Yeah.
Hope, katika mwezi huwa unafunga mara ngapi?
Mimi nafunga tu mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Yeah.
Na huwa una muda kusoma neno?
Nasoma kabisa.
Una ratiba ya maombi?
Nina ratiba ya maombi.
Hatari. Unaye baba wa kiroho?
Ninayo.
Wow. Sawa. Ikatokea Jumapili moja umepata mialiko mingi sana na kanisa lako linakuhitaji. Wewe unafanyaje?
Kwanza hata Jumapili iliyopita nilikuwa na mwaliko Kigamboni. Kwa hiyo nilianza kutoa taarifa mapema kabisa kanisani kwangu kwamba baba, ninaenda sehemu fulani kuhudumu hivi.
Oh yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo akaniruhusu.
Ndio.
Na ukiwa kanisani kwamba okay, kanisa linakuhitaji, najua kuna watu pia wanaweza kufanya pale na nafasi yako haiwezi ikaleta shida. Kwa hiyo